Kila kukicha stori za Mfalme Zumaridi zinazidi kuchukua kurasa ama zinazidi kuchukua sura mpya. Mengine tulikuwa hatuyafahamu kumuhusu yeye, mengine yalikuwa yanafahamika na ishu nyingine kama hizo. Lakini kama unavyojua mtu hawezi ukamfahamu kwa undani pasina kumfuatilia ama na kutomfuatilia. Na mambo mengi sana huwa yanaibuka na yanakuja kwa wingi pale ambapo jambo fulani linakuwa limemtokea huyo mtu, aidha kifo ama aidha tu jambo fulani ambalo litaibua mengine ambayo yalijificha ama story nyingine kukuhusu wewe zianze kufunuka. Sasa ndo hiki ambacho kimetokea sasa hivi kwa Mfalme Zumaridi. Licha ya kwamba sasa hivi kesi yake bado iko kule mahakamani na kuna tarehe ambayo ameambiwa atarudi tena kwa ajili ya kuendeleza hiyo kesi, lakini last time tunaona alivyopelekwa pale mahakamani, alikuwa ni mtu ambaye bado ana ujasiri na kujiita kwamba mimi ndiye Mfalme Zumaridi. Yaani hata kama amepelekwa polisi ni lazima injili iendelee. Lakini cha ajabu wale watu 92 ambao alikamatwa pamoja nao ambao walikuwa ni wafuasi wake kule walikataa kabisa kutolewa dhamana kwa sababu kesi ya Mfalme Zumaridi haina dhamana. Lakini wale wadhamini walikuwa na dhamana, kwa maana kwamba wangeweza kutoka kwa dhamana, lakini waling'ang'ana wakasema liwalo na liwe, sisi tunaenda mahabusu na Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo mahakama ikasema haina shida kama mnaenda naye. Kwa hiyo pia ni kitu cha ajabu. Huenda wengine wanasema jamani, haya mambo huenda ameteka hadi nyoyo za wale watu kwamba wamfuate popote pale watakapoenda. Kitu kingine ambacho kimeibuka na ndio main point ambayo imenisogeza hapa right now ni kukujuza namna ya muonekano wa Mfalme Zumaridi unavyobadilika badilika. Inaweza ikawa kwa kuwa hatukuzoea kumuona akiwa natural ama akivua wigi, kwa sababu mostly Mfalme Zumaridi alikuwa na mawigi tu kichwani kwake. Ila tangu yale ya kutokea yametokea, unafahamu mahakamani kizimbani hauwezi ukaenda pale umevaa wigi, hauwezi ukaenda pale una makeup, hauwezi ukaenda pale ni unaenda natural jinsi ulivyo, kama na dela kama ni nini. Na tulimuona namna ambavyo Zumaridi alikuwa ni yupo kawaida sana kimama mama, yuko na t-shirt tu pale, yuko zake tu na kanga, unajua hana makeup, lakini pia kichwani alikuwa na twende kilioni. Sasa watu wakawa wanajiuliza mbona Mfalme Zumaridi alivyokuwa na ile wigi muonekano wake haukuwa hivi kabisa, au ndo makeup inaficha mengi? Lakini mara tu baada ya hilo jambo kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii na kujadiliwa, kuona namna Mfalme Zumaridi sura yake inavyobadilika badilika na kufanana na watu wengine ambao tunawajua wengine hatuwajui, pia limeleta gumzo na kusema kwamba huyu ndo Mfalme Zumaridi, huenda anajibadilisha badilisha, kwa sababu kama anakwambia ni mamlaka ya Mungu chini ya jua, kama aliweza kuitoa roho ya marehemu Michael Jackson huko ilipo na kumuingia mtu pale kanisani kwake na kucheza. Unajua kuna siku nilikutana na ile clip fulani vya Mfalme Zumaridi, kuna mtu ambaye alimwekea pale roho ya Michael Jackson. Yaani alimwambia Michael Jackson ingia kwa huyu mtu ili mradi tu aweze kutoa show ama acheze awaburudishe waumini wake kama anavyocheza Michael Jackson. Can you imagine? Kwa hiyo akaingiza ile roho kwa yule kijana ya Michael Jackson. Baada ya pale tukamuona kweli yule akawa anacheza kama Michael Jackson na nyimbo za Michael Jackson ndo zilikuwa zinaimbwa mule ndani. Kwa ni mtu ambaye kama aliweza kuita roho ya Kanumba na Kanumba akawa anazungumza na mama yake kule, na maana hakuna kitu ambacho yeye anashindwa kukifanya. Hata kama ni mahakamani, sio kwamba ile roho ambayo anamiliki imeshatoka. Unajua pengine bado ipo. Kwa ni vitu ambavyo bado vinaweka uoga kwa watu ama ni vitu ambavyo bado vinaleta sintofahamu kubwa kutokana na historia yake pia ya imani yake ama namna ibada zake anavyoziendesha na yale mazombi tuliyoyashuhudia siku ile yakiwa wataki mapolisi wale wasiweze kumfresh Mfalme Zumaridi na mambo kadha wa kadha, unajua ambayo yanaendelea. Sasa kuna hii picha ambayo inasambaa kweli kwenye mitandao ya kijamii kutokana na mfanano ama muonekano wa sasa hivi wa Mfalme Zumaridi. Aliandika kwamba mfalme kuna muda anafanana na Mr. Nice, kuna muda anafanana na Gigy Money, kuna muda anafanana na Mike Tyson na kuna muda baadhi ya dakika chache anafanana na Mbosso Khan. Yaani hao ni wachache tu ambao amewaweka hapa kutokana na namna ambavyo anamwangalia. Na picha ambayo imewekwa hapo kumfananisha na hao watu wote ni ile picha ambayo alikuwa na twende kilioni, pass na makeup, pass na wigi, yani hivyo hivyo jinsi alivyo. Kwa akawa anasema jamani, mfalme kuna muda anafanana na Mr. Nice, kuna muda anafanana na Gigy Money, na ni kweli kwa mbali kabisa unaiona sura ya Gigy hapo. Mike Tyson, kuna mwingine anasema afanana na Mbosso Khan na watu wengi sana. Sasa ni kwa nini mtu mmoja anakuwa na mionekano tofauti? Ngoja nikupeleke kwenye comment tuone watu sasa walivyofunguka. Huyu anasema kuna muda anafanana na baba mlezi wa Diamond, Mzee Abdul. Huyu kwa sura yake, yani kwa yeye anavyoona, hatujui.
Anaona nini? Unajua kila mmoja kwa vile anavyoangalia kuna kitu anakiona pengine ni cha tofauti zaidi kwa wewe, kwa yule ambaye unamwangalia. Yaani kila mmoja akimtazama mtu anamuona tofauti. Vile ambavyo mimi nakuona wewe si kwamba yule akija atakuona pia vile vile. Kwa hiyo anasema sometimes anafanana baba mlezi wa mzee yule mzee Abdul. Sasa yeye ndo kaona hivyo. Ukishuka huku chini anasema jamani, anyway, mwingine alikuja hapa akasema kuna muda anafanana na Putin. Jamani, huyo anasema natamani niseme kitu ila siongei chochote hadi nipate mwanasheria. Mwingine akasema lo, mfalme anafanana na watu maarufu wengi sana. Kuna wakati anafanana na Rick Ross, jamaa ana The Rock. Aliandika The Rock, sasa Rock sijui ndo nani. Anyway, huyo anasema wewe jamaa, hebu iandikie caption kabisa. Huyo anasema yani una uchokozi wa wazi ukipigwa simu. Huyo anasema dunia ni wawili wawili, yani wamefanana. Sasa dunia ni wawili wawili, lakini wamefanana zaidi ya watu wawili na sura za mastando zinaonekana hapo. Sasa ndo vile ana uwezo wa kujibadilisha badilisha ama ni vipi? Huyo anasema aliyemgeuza Mr Nice kuwa Gigy Money, Mungu anamuona. Mwingine akasema hapa kama aliweza kuita roho ya Michael Jackson imwingie mtu, na yeye kuna muda anaita roho ya Gigy Money, muda mwingine ya Mr Nice. Unaona watu walivyo relate, kwa maana pale siku ile kanisani kwake, pale nyumbani kwake, kama nilivyokuambia awali kwamba aliweza kuita roho ya mtu mwingine kumuingia Michael Jackson, kumuingia mtu imradi tu aweze kucheza kama anavyocheza Michael Jackson. Kwa upande wake anaona kabisa kwamba ana uwezo wa kufanya chochote, anaweza kaita hata roho, mimi sasa hivi nataka nifanane hapa na nani? Na Gigy Money. Mimi sasa hivi nataka nifanane na mtu fulani. Kwa hiyo anaweza kufanya hivyo kwa sababu ana mamlaka mengi, yes, ana manguvu yake mwenyewe anayojua anapoyatolea. Anasema kama aliweza, anyway, inairudia. Mwingine alikuja hapa akasema atakuingizia moyo wa Michael Jackson. Unaona, atakuigizia. Huyu alikuja hapa akasema kuna muda anafanana na Wasira. Huyu anasema kuna muda inakuja inakataa sura ya Pogba. Haya, wengine wameweka matani hapa, unaona. Huyu anasema kwamba duniani watu wawili wawili jamani. Huyu anasema sometimes anafanana jamani. Na huyu anasema kwamba kwa Gigy amefanana naye 98%. Gigy mwenyewe akija huko sijui atazungumza nini kwa sababu hawezagi kunyamaza kama tunavyomjua. Huyu anasema ni kweli, maana ni mtu ambaye anabadilika badilika kila wakati, anakuwa kama kiumbe cha ajabu. Huyu anasema nyie mnachanganya na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo unavyomuona huyu Mfalme Zumaridi amefanana na nani? Yes. Je, sura ya Gigy Money inakuja ya Mr Nice ya nani? Je, uwezo wake huwa aliokuwa nao katika miujiza yake ama maajabu yake ndio anamfanya pia aweze kuwa mtu yoyote yule ambaye anajitaka yeye kuwa, ama ni kitu gani? Lakini ndo hivyo bana, bado stori zake zinazidi kuzungumzwa kila kukicha. Kuna clip ambayo inaonyesha pia alikuwa anampa kichambo mama yake mzazi. Kuna clip kadha wa kadha ambazo zimekuwa zinaonekana huko, lakini pia bila kusahau zile stories za kwenye ibada zake, kwa maana kwamba mtu hawezi ukapata uponyaji pale bila kufuatisha masharti ya yeye. Kama akilia na wewe ulie, kama akicheka na wewe ucheke, kama akitabasamu na wewe utabasamu. Pia akiwa anapita pale, kuna mistari miwili ya watu wanainamisha migongo yao anamsujudia, then anakuwa anapita pale kwenye migongo yao, na watu wanafeel burudani kabisa na wanafurahia kwa kitendo, kwa sababu tayari huenda mioyo yao imeshakuwa connected na Mfalme Zumaridi, na ndio maana hata hao wafuasi wote wamegoma kabisa kutolewa dhamana, na wamejikuta wote wanasema sisi tunaenda huko huko, liwalo na liwe, kama atafungwa na sisi tunafungwa naye, sena kwaje tunamsaliti. Ni mmoja tu ndo nimesikia kwamba aliweza kumkana ama kumsaliti. Unajua vile hata Yesu alikanwa pale na Petro, jogoo alivyowika tu tayari akasema simjui huyo mtu. Kwa hiyo pia huwa yanatokeaga mambo kama hayo. Anyway, huyu ni Mfalme Zumaridi, ana muonekano wa kubadilika badilika. Hiyo ni mpya ambayo tumekutana nayo huko. Je, hizo ni mbwembwe tu za watu, mazungumzo yao tu, ama ni kweli wewe ukimtazama Mfalme Zumaridi hana sura moja, anabadilika badilika? Je, uwezo wake aliokuwa nao, maajabu yake ndo anamfanya yeye awe vile ambavyo anataka kuwa? Yaani akiita tu sura ya mtu yoyote ama akijitaka tu kuwa mimi niwe mtu fulani, anataka anakuwa hivyo ama ni vipi? Hebu achia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.